Kwa kweli warsha hizi zimekuwa ni jukwaa la kufanya la kuwasilisha mada mbalimbali za utafiti na kuweza kupata mawasiliano na majadiliano na kati ya watafiti na watunga sera pamoja na watekelezaji pamoja na sekta binafsi. Wote kama unavyofahamu, hii sekta ya uchumi wa buluu ni sekta ambayo ni muhimu sana hususan kwa upande wa hapa Zanzibar, lakini pia ni sekta ambayo ina umuhimu mkubwa kwa upande pia wa Tanzania nzima kwa ujumla, ambapo kwa takriban kwa kule bara ni sekta ambayo tayari inachangia takriban asilimia 11.2.9 ya pato la taifa, ili hali kwa hapa Zanzibar ni sekta ambayo tayari inachangia karibia asilimia 29.6 ya pato la taifa. Hali kadhalika tunatambua fursa za ajira ambazo zinatokana na uchumi wa buluu, kutokana na uchumi wa buluu kuwa ni uchumi mpana ambao unajumuisha sio tu masuala ya utalii na usafirishaji wa bahari, bali pia masuala ya nishati, masuala ya uvuvi, masuala ya mazao bahari, pamoja na mnyororo mzima ya thamani ambayo inatokana na sekta hizi husika za uchumi wa buluu. Tunatambua tayari kwamba uchumi wa buluu unachangia vipato vya kaya mbalimbali takriban milioni 5 kwa upande wa Tanzania bara pamoja na visiwani. Lakini pia tunatambua kuna fursa nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana na zinaweza zikapatikana. Lakini pia kumekuwa kuna harakati nyingi kwenye upande wa serikali wa kuhakikisha kwamba fursa hizi zinapatikana. Tunafahamu uwepo wa sera ya uchumi wa buluu kwa pande zote mbili za Muungano. Tunafahamu uwepo wa mikakati mbalimbali ya utekelezaji wa sera hizi pamoja na mikakati mbalimbali au mipango kazi ya muda mrefu ya kuhakikisha dhamira hizi zinafikiwa. Lakini pia tusije tukasahau uchumi wa buluu ni uchumi ambao unatambulika katika dira za mataifa yote mawili. Dira ya Tanzania ya 2050 pamoja na dira ya Zanzibar pia ya 2050. Lakini pia ni uchumi ambao unatambulika katika dira za kimataifa za maendeleo mbalimbali ikiwemo ajenda ya Afrika ya mwaka 2063. Hivyo basi sisi REPOA tunayo furaha kubwa ya kushirikiana na wadau wetu, Wizara hii ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, wadau wetu wa Ofisi ya Taifa ya Tume ya Mipango pamoja na Benki ya Biashara ya CRDB kwa kuweza kutimiza azma hii ambayo tunaamini itakuwa ni jukwaa mahususi kabisa la kuweza sio tu kubadilishana mawazo na ujuzi, bali pia kuweza kubainisha fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kuweza kutimiza azma na malengo ya kauli mbiu yetu. Kama ambavyo tunafahamu, kauli mbiu yetu inazungumza mageuzi ya uchumi wa bluu katika kujenga uchumi ambao ni jumuishi na endelevu nchini. Na hichi ndio kiini ambacho tunakuwa tunaanzia hapo katika hizi siku mbili ambazo tutakutana pamoja kuanzia hapo tarehe 25 na tarehe 26 mapema wiki ijayo. Na pengine labda kwa nini Zanzibar? Sababu nyingine ya pili, kwa nini Zanzibar? Sisi REPOA tuna historia ndefu kidogo kwa upande wa Zanzibar. Na tunakumbuka katika mwaka 2022 tulifanya warsha nyingine hapa ambayo tulikuwa tunazingatia masuala ya biashara ya baharini. Na tulipokea ushauri kutoka kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wa baraza Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, ya kwamba tuwe tuna alternate kati ya mwaka mmoja na mwingine. Mwaka mmoja tunafanyia upande wa pili wa Muungano, mwaka mwingine tunakuwa tunafanyia hapa visiwani. Na ni kweli toka kipindi hicho tumeweza kufanya hivyo, na hapa ni fursa nyingine ya kuweza kuboresha mshirikiano na taasisi za hapa Zanzibar, lakini pia kuweza kuishi ule ushauri ambao tulipewa na Mheshimiwa Rais. Kwa tunayo furaha kubwa kuweza kushirikiana na kukutana na nanyi hapa.